Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu na atafuatiwa na Mheshimiwa Deus Sangu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami nichangie kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sana Mheshimiwa Waziri na manaibu wake wawili, lakini vile vile na wataalam, lakini pia nitumie nafasi hii kupongeza wewe Mheshimiwa Spika, kwa kweli kwa jinsi ambavyo unatuendesha ndani ya jimbo hili. Ugeni wangu huu mpaka nafarijika. Kwa muda mchache umenipa nafasi mara nyingi na wananchi wangu wanayaona haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza katika maeneo machache sana. Eneo la kwanza ni eneo la mabonde na mafuriko mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, hili ni tatizo sana. Hii pia sasa hivi tunazungumza nyakati za mvua, kule wananchi wanalia sana. Niliwahi kusema kidogo kwenye eneo hili, lakini niseme tu kwamba mabonde sasa haya, kwanza niipongeze serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu pia imefanya vizuri sana kwenye eneo la Mto Mbezi, mto Msimbazi, lakini pia hata kwenye mto Jide pale ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, ndani ya jimbo la rafiki yangu kakangu Profesa Kitila Alexander Mkumbo upande wa Ubungo. Lakini bado tumebakiwa na mto Mbezi. Mimi naiomba sana serikali ijielekeze vizuri ili tuone sasa mito hii inapanuka, taasisi zetu zinaondoka sasa na mafuriko. Sasa hivi tayari shule ya msingi Msigani pale inaondoka, shule ya msingi Matosa inaondoka. Kwa hiyo nyumba nyingi za wakazi wetu inakwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni lazima, sababu dhima yetu mojawapo ni kukuza uchumi pamoja na maendeleo ya watu. Kama watu hawaishi vizuri, hawana maisha bora, nyumba bora, maana yake tunaweza tukashindwa kwenda kwenye mpango wetu ule wa tatu ambao tumetoka kujadili siku si nyingi. Mheshimiwa Spika, pamoja na hiyo lakini pia nijielekeze kwenye miradi ya maboresho ya miji, na hasa waheshimiwa wabunge wengi wa mkoa wa Dar es Salaam wamezungumza juu ya DMDP 2, Dar es Salaam Metropolitan Development Program 2. Ya kwanza ilifanya vizuri sana. Tumeona Dar es Salaam inang'aa kwa mataa mengi. Dar es Salaam inang'aa kwa barabara nzuri nyingi. Na Mheshimiwa Spika, niseme ukweli, hayati alivyopita tarehe 24 ndani ya Dar es Salaam katika ziara yake alipita pale jimboni Kibamba. Na nilipata bahati ya kusema kidogo katika matatu niliyosema, na ukweli aliyakubali yote. Lakini nilisema kitakwimu ndani ya mzunguko wa barabara zinazozidi zaidi ya kilomita 350 ni kilomita 5 tu ndio zenye lami jimbo la Kibamba. Mheshimiwa Spika, hii si sawa. Na ukweli waheshimiwa wabunge wengi hapa zaidi ya 40 na manaibu waziri na mawaziri zaidi ya 10 wanaishi kwenye hili jimbo. Mimi naona kabisa, nisaidie ndugu zangu, jimbo limekaa kwenye hali mbaya sana. Mheshimiwa Spika, mimi niombe waheshimiwa wabunge wamesema huu mradi wa DMDP2 naomba utoke huko uliko kama umesimama ili uje utuokoe. Wakati tunaomba kura za Mheshimiwa Rais aliyopo sasa hivi akiwa anagombea kama makamu wa rais, lakini na waheshimiwa wabunge tulionyeshwa barabara, mtandao wa barabara kilomita 107 za ndani ambazo chini ya TARURA kupitia DMDP2, na wananchi wakafurahi, wakaona sasa ile hali ambayo ilikuwa inawasababisha wajifungue barabarani kwa sababu ya njia nyingi kuwa za tope, sasa wanaenda kuishi katika maisha yaliyo bora. Nikuombe sana Mheshimiwa Spika, huu mradi kwetu ni muhimu sana, ndio utaenda kuwaokoa wana Dar es Salaam. Lakini mpaka sasa tumeshamaliza bajeti yetu ya TARURA katika ngazi ya mkoa, na mimi niliona takriban kilomita 60 zimewekwa pale, nikaanza kufurahi sana. Lakini sijui kama kweli kuna kutakuwa na sintofahamu. Nimuombe sana kama patakuwa na nafasi ya Mheshimiwa Waziri kwenye hili, kama anaweza kuligusia kidogo ili tuweze kuona kama kweli hii DMDP2 inakuja Dar es Salaam au haiji. Mheshimiwa Spika, natamani pia niseme kidogo juu ya madeni ya muda mrefu na hasa kwa watumishi wa umma. Profesa wa Moshi Vijijini mzee wangu alisema vizuri asubuhi, akasema ananinyang'anya nalotaka kusema, lakini akaelekea upande mwingine kidogo. Lakini niseme tunayo shida kwenye hili eneo Mheshimiwa Spika. Mpaka sasa kwa ripoti ya CAG anatuambia zaidi ya bilioni 190 ndio deni ambalo lipo mpaka sasa kama madeni ya watumishi. Hapa wako walimu, wako na watumishi wengine. Lakini Mheshimiwa Spika, bilioni 190 si nyingi sana. Ninajua kwa kipindi cha mwaka 18-19 tulikuwa na deni au na madeni karibu bilioni 207. Utaona zimepungua kwa bilioni 16. Hii niipongeze sana.
Sana wizara ya sekta kwamba imefanya jambo jema, imepunguza bilioni 16 katika mwaka mmoja. Kwa hiyo si jambo dogo, mmefanya vyema. Lakini Mheshimiwa Spika, bado kuna kazi ya kufanya. Asubuhi profesa alishauri kidogo, akasema tunaweza tukachacha mabarabara kule na nini, na ni kweli ndio ushauri. Mimi sitaki kuelekea kwenye ushauri wa CAG amesema nini, lakini mimi ni washauri tu. Tunajielekeza sana, tunao miradi flagship project, miradi mikubwa sana mabilioni ya namba, na ni mizuri kweli, na mimi naipongeza ile miradi yote, lakini mtutafute jinsi ya mkakati mzuri wa kuondoa hili deni la bilioni 190. Tukiamua kweli tunaenda kuzilipa zote. Na Mheshimiwa Spika, bilioni 190 ukiwalipa walimu, ukiwalipa watumishi wa umma, maana yake umepeleka hela mtaani. Ukizilipa bilioni 190, maana yake ile hali ambayo tunaitaka sisi sasa kukuza uchumi na kuinua maisha ya watu, kweli yanaenda kuwagonga watu. Na hii ndio dhamira ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Unamuona anataka sasa kuondoa kuzileta hela kwa watu, mifukoni kwa watu, yaani uchumi wa fedha uende kwenye mifuko ya watu. Na hili ndio maana ameelekeza hata madeni mengine ya wazabuni na kadhalika yalipwe. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, ukiona inafaa hili jambo liende. Na mimi niseme mpaka sasa tunatenga bilioni 6 za kulipa madeni, hazitoshi, na bilioni 2 ndio, bilioni 4 ndio za ndani, lakini bilioni za onsos bilioni 4 ni za maendeleo, hazitoshi Mheshimiwa Spika. Tukapunguze katika baadhi ya vifungu katika mafungu mengine huko, tutoe kwenye posho tulete hapa ili walimu, ajili ya watumishi wa umma waweze kulipwa hizi bilioni 190. Mimi sioni kama ni nyingi Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme kidogo juu ya Dar es Salaam, juu ya mradi huu wa DART wa mabasi yaendayo kasi. Yuko mbunge mmoja si wa Dar es Salaam, lakini nimefurahi sana wanasimama wabunge wengine na wenyewe wanasemea Dar es Salaam. Ndio maana nafurahi uwepo wa wabunge wengi wanaoishi Dar es Salaam. Kweli ule mradi ni mzuri na najua unaendelea, lakini Mheshimiwa Spika, wewe umewahi kusema miradi hii inayoendelea miundombinu ni ya kwetu serikali. Hem, tuone jinsi gani huduma hizi zitolewe kwa ushindani. Leo tunao miundombinu mizuri, tumetoka awamu ya kwanza tunaendelea awamu ya pili ya ujenzi wa miundombinu, lakini ukweli mabasi hayatoshi haya. Wananchi wa Dar es Salaam leo wanateseka. Kwa nini tumezuia mabasi yale ya vituo vya basi kwenda mjini Kariakoo? Tumezuia tukisema tunaweza kuamudu wote waingie kwenye mabasi ya mwendokasi. Haiwezekani. Kwa nini tusiseme ya kijani ni ya serikali, wengine waje na mekundu, wengine waje na njano, tukashindane kwenye ile barabara? Lakini zaidi niombe sana Mheshimiwa Spika, leo hii barabara imekuwa ni mateso kwa hata wanaochangia kodi yenyewe. Leo kuna wagonjwa wanapata rufaa kutoka Mloganzila wanaenda Muhimbili, lakini unaambiwa hata yale magari ambayo ni ambulance hayawezi kupita kwenye barabara ile. Mheshimiwa Spika, hichi ni kilio kikubwa kweli. Kwa hiyo mgonjwa ambaye sehemu yake ya kodi ndio inajenga barabara ile, leo na yeye ili awai maisha yake apate uhai, inawezekana asipite ile barabara na akafa kabla hajafika kwenye hospitali nyingine. Mheshimiwa Spika, hili ninasema si kwa kubahatisha. Ndani ya jimbo langu hospitali ya Mloganzila iko hapo, na nilipata bahati kuwatembelea mwezi Januari, na moja kikao changu na management ya pale, hichi kilikuwa kilio chao. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Spika, kwa jinsi ambavyo utakapoona inafaa tupate maelekezo mazuri, sio sisi viongozi tupite mule wala sio wengine. Haya magari kwa ajili ya usalama wa maisha wa Tanzania waishio Dar es Salaam wapite kwenye njia ile. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi kwa siku ya leo niliona niyaseme hayo ya mabonde, mafuriko, DMDP2, eneo la madeni ya watumishi wa umma na hili la ushauri na maombi juu ya barabara yetu ya DART. Baada ya kusema hivyo, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana na Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu. Mheshimiwa.